Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena katika jimbo lenu hili la Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana yuko pale, hataki kupoteza muda kabisa, tuko pale 254 nchini Kenya kwa Mheshimiwa Uhuru. Katika dawati letu leo hii tunawaletea mwanadada Akothee. Akothee the president of single mothers, ambaye watu wengi sana wanampa heshima kwa jinsi alivyochakalika na alipotoka mpaka kufika alipo na watoto wake. Ni mwanadada very successful actually. Kama kuna watu ambao itakiwa wajiite the boss lady, basi ni Akothee, kwa sababu ni mtu ambaye ana biashara zake kubwa tu. Tunajua anamiliki Akothee Safaris, ako na hoteli na mavitu mengi sana, na tunajua mansheni yake ni kubwa sana, yani inapendeza hata inavutia kuiangalia. Basi bwana, jana Akothee alikuwa anasherekea sherehe ya mtoto wake wa kwanza aliyefanya graduation pale university. So baada ya kuwa mtoto wake amefanikiwa kumaliza degree yake bila kumembarrass or anything, basi Akothee akaamua kumfanyia bonge la party pale Kempinski. Of course aliweka theme ya all white, kwa hiyo watu wote wavae white. It was really beautiful. Na kwanza yani ile show off ya hiyo sherehe yenyewe graduation, mtoto aliingia ukumbini na limousine. Akothee aliongea vitu vingi sana sana sana, ikiwemo kufurahia alipotoka. Yeye hakufanikiwa kusoma hivyo, lakini mtoto wake wa kwanza ndio huyo amefanya graduation, huku mwingine akiwa nchini Sweden masomoni, na huyu watatu ambaye ni Modo anapata madili kama yote huku anaendelea kusoma. Lakini kubwa katika dawati letu hili la umbea, kwa nini tumemleta Akothee hapa, ni baada ya mwanadada Akothee kukasirika na kuchamba wageni waalikwa. Na hii ilitokea baada ya kuwa mgeni mwalikwa mmoja alibaki kuangalia simu wakati amealikwa kwenye sherehe. Basi Akothee alikasirika sana na kusema kwamba niliowaalika hapa ni wachache sana, lakini kama umefika kwenye sherehe yetu, badala ya kusherehekea na mtoto uko bize kuchat na watu nje ya sherehe hii, naomba tu utoke katika huu ukumbi, kwa sababu umealikwa kuja kusherehekea sherehe ya mwanangu na sio kuchat na watu walioko nje. Akothee was very very angry. What do you think, guys? Akothee was right kuambia watu kwamba wasichat na simu akiwa kwenye sherehe ama she was too controlling? Na do you think ni labda tu alikuwa ako moody ama ni kitu gani ambacho kilimfanya Akothee asnap na kuwa so angry like that kwenye sherehe ya mwanaye? Lakini apart from that, sisi tunamcongratulate Akothee kwa kuwa very good mother. Watoto wake ni hawana skendo sana, ni wako na discipline na anawafundisha vitu vingi sana. Na kubwa katika yote tuliofurahia kabisa kabisa ni the fact kwamba watoto wa Akothee wanasoma vizuri na huyu mmoja amefanikiwa kugraduate. Kitu kingine ambacho sisi kama wa Original East Media tulikuwa tunataka kukiongea ni kwamba when you are a single mother, please don't give up. Don't give up. You don't know. When you're about to give up, that's where you can see the light. So don't give up. It's okay to be a single mother. It's alright to take care of your kids kwa sababu huwezi jua kesho yako itakuwaje. Akothee kama Akothee tumeona kwamba amepitia struggle nyingi na hajawahi kuficha struggle zake from being a dancer mpaka kuwa CEO, na tunaona jinsi anavyowapa maisha ya bata watoto wake kama yote. Basi wewe umeonaje hii story? Umeipenda ama vipi? Na unaonaje kuhusu Akothee? Do you like her attitude? Do you like her character? Ama ni nini? Kama sisi we don't judge her kwa sababu we believe she's a good mother. Pili, she got brains kwa jinsi alivyofanya massive investment, na tatu kuliko yote ni the way ana encourage watoto wake kuwa self independent, ni the way ana train watoto wake kujua kufanya kazi aina zote na jinsi anavyowafundisha watoto kuishi maisha yote. Mpaka wakati mwingine, please hit the subscribe button, notification bell, na uendelee kukaa hapa hapa kuombea mwingine wa Original East Media. Bye bye, tuna sign out.